Safari ya kuifikisha bendera ya taifa katika kilele cha mlima Kilimanjaro ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika imefanikishwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Na pembeni yangu hapa niko na kiongozi wa kikundi hiki ambacho kimehakikisha kwamba kwa kushirikiana na Watanzania zaidi ya 300 bendera hii inafika katika kilele cha mlima Kilimanjaro kama ambavyo walikabidhiwa katika geti la Marangu. Habari za kwako kiongozi?
Sijambo.
Pole na jukumu hili zito.
Tunashukuru tushapoa. Kwa hiyo chobaki ni kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu. Ndio.
Labda kwa kifupi utueleze hili tukio tangu siku ya kwanza mpaka 9 Disemba limefanikiwa kwa namna gani na changamoto zilikuwa wapi?
Tangu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ilikuwa changamoto hazikuwepo za kiwango kikubwa. Lakini ile siku ya mwisho sasa, kuanzia ile usiku wa saa 5 kupanda kileleni, kweli ile ndio ilikuwa siku ngumu. Kwa sababu unavyoanza ule mlima kupanda juu uko steep steep, alafu roke una mawe. Sasa paka uje ufike pale Gilman inabidi ufanye kazi ya kutosha. Sasa na kutoka pale Gilman kwenda kileleni barafu ni nyingi sana sana. Kwa hiyo katika mazingira hayo au maeneo hayo, hapo ndio watu unakuta wanapishana. Mtu anayeamua aendelee na mtu anayeamua arudi chini. Kwa hiyo shida iko pale. Na barafu yenyewe kwa siku ya jana ilikuwa ni nyingi sana. Ina maana na ukipita bila maelekezo ya magaidi wale, unaweza ukatumbukia kwenye kreta kule. Na ukitumbukia kule lazima ufe.
Lakini pamoja na changamoto hizi, kama kiongozi wa kundi hili, nini hasa ambacho kilikuwa kinakupa nguvu kuhakikisha kwamba pamoja na changamoto hizi lakini lazima bendera ifike?
Point kubwa ni kwamba umepewa mission. Ukipewa mission, ile jukumu lazima liwe accomplished, lazima litimie, kutimiza jukumu ulilopewa. Either uwezo wako labda umefikia, unajisikia urudi, inabidi upambane uendelee. Sasa usipoifikisha, nani aifikishe? Na wewe ndio kiongozi wa kufikisha ile bendera. Kwa hiyo ndio hivyo.
Najisikia fahari na furaha kuwa sehemu ya kundi hili lililoshiriki katika kupeleka bendera ya taifa katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Namshukuru sana Mungu.
Changamoto kubwa kwako ilikuwa ni wapi?
Changamoto zipo, sema magumu yanasahaulika. Nikikumbuka kwa haraka haraka kufikia pale Gilman's, lakini tulifika.
Okay. Na sehemu ambayo ukiambia kabisa hutasahau hichi katika zoezi hili zima ni nini hasa?
Vyote, this is unforgettable. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, it was very much wonderful. Ilikuwa ni nzuri sana na ya kupendeza na ya kuvutia, na pia na washauri wengine pia waweze kufika. Haisahauliki, ni historia ambayo ni nzuri sana.
Mamlaka ya mapato TRA nao ni sehemu ya kundi hili na walikuwa na ujumbe lao pia ya kuhakikisha kwamba wanahamasisha Watanzania katika zoezi la ulipaji wa kodi. Habari za kwako bro?
Salama za kwako mheshimiwa.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Yusuf Said Mwahu ni manager wa Customs mkoa wa Mtwara.
Na katika kundi hili la TRA mlikuwa kama watu wangapi?
Jumla tuko 8, mimi nikiwa ndio kiongozi mkuu wa kundi hili la TRA. Kwa tukiwa 8.
Na mmefanikiwa kwa kiasi gani kuifikisha ujumbe wenu katika kilele cha mlima Kilimanjaro?
Kiasi kikubwa hasa ujumbe wetu ukiwa ni kwamba ukiuza toa risiti, ukinunua udai risiti, umefika, kwa sababu asilimia 50 tumefika kileleni Uhuru Peak. Kwa hiyo kwamba ujumbe sehemu zote maalumu ulifika kuanzia Gilman's, Stella na Uhuru Peak tumefika na ujumbe umeeleweka.
Kwa jina naitwa Bwana Ernest Mwamwaja, mimi ni mkurugenzi masoko toka Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Tumeleta tuzo ambayo tumepata, tukaleta vile vile ujumbe ambao ujumbe huu ni campaign maalum kwa ajili ya kuhamasisha Watanzania waende kufanya utalii. Kwa hiyo tuna kampeni ambayo tulizindua tarehe 4 mwezi huu wa 12 pale Arusha, inaitwa Funga Mwaka Kijanja Talii. Kwa hiyo tunahamasisha Watanzania kwa kweli, na tunafurahi kwamba Watanzania wameitika. Kama unavyojua kwa geti hili moja tu la Marangu pale tarehe 5 Watanzania 237 walipanda mlima na baadhi yao walifika mpaka Uhuru Peak. Watanzania si tu wameitikia mwito wa TTB, lakini hasa wanaitikia mwito wa Mheshimiwa Rais Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye kama tulivyoona ndio kinara wa utalii nchini, ndio tour guide namba 1, lakini ameshiriki katika zile kampeni mbili kubwa za filamu. Kwa kweli amevunja rekodi kidunia, ile Royal Tour na hapa juzi Amazing Tanzania, na sio mwisho, atazidi kuendelea kuficha kwenye filamu za kukuza utalii wa Tanzania. Kwa kweli Watanzania wanazidi, ukiangalia namba, Watanzania wanazidi kujua nini maana utalii, kutenga muda, kutenga kiasi cha fedha na kwenda kufanya utalii kama tunavyoona wengi wako hapa. Na utalii huo mlima kwa kweli, niseme tu kwamba hii ni mara ya kwanza napanda mlima Kilimanjaro, lakini kwa kweli ni kitu amazing kabisa. Ina kuchallenge physically, lakini inakupa moyo. Watu hapa wote ni kama ndugu, hawajuani, lakini ukifika hapa ni timu moja.
Kwa majina naitwa Gibson Isaya, ni afisa wa TAKUKURU kutoka ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Arusha.
Ujumbe wenu hasa mahususi katika kupanda mlima Kilimanjaro ulikuwa ni upi?
Ujumbe wetu kimsingi sisi kama taasisi tuna ujumbe ambao tunaendelea nao ambao unasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa hiyo wakati tunaendelea na safari yetu hii ya kupanda mlima Kilimanjaro kuelekea kilele kile cha uhuru, tulikuwa tunaendelea pia kuhamasisha watu washiriki mapambano dhidi ya rushwa. Tunaamini tuna wawakilishi wengi kutoka taasisi mbalimbali, tulikuwa takriban watu 280 na kitu ambao wameshiriki kampeni hizi za Twenzetu Kileleni. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kuhamasisha na kuwaelimisha wafahamu kuwa mapambano dhidi ya rushwa ni ya kwao pia. Kwa hiyo wana wajibu wa kuzuia na kupambana vitendo vya rushwa.